Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, na kukaribisha tena katika kipindi bora kabisa cha burudani za kaswida, ambapo leo tupo maeneo ya Tandika, Swifa Tunabawia. Hapa Swifa Madrasa ambako anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefika Swiratwa Online TV kutoka Zanzibar mpaka maeneo haya, lengo kubwa kuweza kufahamu baadhi ya Waislamu pia mashehe wanalizungumziaje swala zima la kumsifu Mtume. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Langu jina ni Ramadhani Saidi ambaye nakuletea habari na nakala ambazo zipo hapa Swiratwa Online TV.
Ni Swiratwa Online TV kutoka Zanzibar. Tumefika kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo na shekhe wetu hapa, yuko nataka tupate machache kutoka kwake, atutambulishe ni kutoka wapi. Amekutana TV hii leo, basi angalau tuweze kupata mazuri kutoka kwake shekhe. Tafadhali, karibu sana
Kwa jina naitwa Ustadh Omar Kitwana Muhammad, ni mwalimu wa Madrasa Badrul Huda. Naam.
Shekhe. Viwanja vya Mtume Muhammad hapa leo vinaonekana watu wengi sana, labda ni kwa nini mashekhe wengi na madrasa nyingi zinafurika katika viwanja vya Swifa? Labda kwako wewe unalisemaje hili
Ukiangalia kwanza uzuri wa haflati namna hii, tunakuja kujifunza vingi, na miongoni mwa kujifunza vitu vya kujifunza ni kama vile utendaji wa shughuli, watu wanaokuja, watu mbalimbali, watu wengine kwa mwaka kuonana nao mara moja. Kwa hiyo kuna ile hamu na kutokana na kujifunza ufanyaji wa shughuli pamoja na kukutana watu mbalimbali. Unajua hafla kama hizi ndizo zinazotuleta karibu Waislamu na kukutana walau kwa mwaka mara moja, basi mtu unatilia hamu.
Mwalimu? Kuna watu wengi wanasema maulidi ni bid'a. Katika hili labda unatusaidiaje kama Waislamu kuweza kuwa pamoja na kuambia kwamba maulidi si bid'a?
Kwa mapito ya bidaa, unajua kila mtu ana taaluma yake na uelewa wake, lakini kwa jinsi tulivyosoma na mashehe zetu walivyotupa taaluma sisi kwamba maulidi inafaa kwa sababu anayetajwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kashamtukuza. Hata ile maulidi yenyewe ukiisoma, mfano unaweza kusoma Maulidi Barzanji, labda Maulidi mlango wa 4, pale naposema kwa tafsiri nasema pindi ilipotimia miezi miwili ya mimba Mtume, baada ya nyingi kauli, watu wenye akili waliotulia wakazitolea taarifa kwamba yani ndivyo ilivyo kwa tafsiri ya Maulidi jinsi vile ilivyo. Kwa hiyo hata bwana mkubwa kama Said Barzanji hawezi akazungumza kitu ambacho ni haramu au ni bidaa. Na ukisema kwamba vitu ambavyo hajavifanya Mtume, ni kweli kuna vile kavikataza na vingine alivyovitolea kauli kwamba hiki ni bidaa. Na tumeambia hata mashehe wamezungumza hapa katika Maulidi kwamba kwa jambo lolote lilokuwa zuri lenye kuleta furaha, basi furahini na kwa hilo fanyeni, si baya. Naam.
Basi mwalimu, nikushukuru sana, na sisi tumefarijika kuongea na wewe.